Kisofa.
Bati Kayo, Petit Money Rasta, afa Rasta safi.
Niambie mzee wangu. Kama kawa. Eh bwana, fresh sana.
Naona tagi yako unakuwa unaenda nao vizuri, yani kwamba Rasta safi na mimi niko msafi.
Kabisa.
Chini umepiga turubai fulani hivyo unaenda South.
Wanaelewa wenyewe ni kwenye maduka ya madesigner wanaelewa yani.
Mimi ni furaha yangu kuwepo wewe hapa. Maana huwa tunakutana tu huko nje tunataniana maelekezo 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 maelekezo. Nikasema siku moja na mimi nitamwalika ndugu yangu kama itampendeza aje kwenye kisofa. Nashukuru umefika.
Na mimi yani sikuweza ni kuipinga interview yako mzee.
Kweli.
Umeniita kwenye kisofa na nimefika leo. Nimehudhuria. Tuendelee kusema.
Sasa hizi karata hapa ziko tano na hizi karata zina namba ya maswali. Kwa karata ambayo utaichagua wewe kama namba 4 na kuuliza swali namba 4. Ukichagua namba 2 ni swali namba 2.
Okay. Mimi naanza mimi.
Wewe anza kuifungua.
Namba 4 hiyo.
Namba 4 hilo.
Ile ile unasema wewe.
Ehe, sasa namba 4 linasema hapo awali ulikuwa na urafiki mkubwa sana na Msizwa. Sio, unanielewa? Alikuwa ni mwanao, mnasafiri pamoja, mnakutana, mnapata vyakula vya usiku pamoja. Nini kilitokea baina yako wewe na yeye? Mbona sasa hivi hamko sawa? Mbona kwenye matukio yako hatokei? Mbona kwa matukio yake wewe huendi? Nini shida?
Msizwa ni akuwa rafiki yangu hivyo yani kama ulivyosema, lakini ni mtu ambaye nilikuwa najuana naye. Mshikaji tunajuana, tulikutana South Africa, mimi nilienda ni kwenye MTV nakumbuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulianzia ni kufahamiana hapo, umeona. Na hata yeye kufahamiana na yule mtu wake ambaye alikuwa naye alimjua kupitia mimi, lakini baada hapo ni mimi naye ni hatuna ni ushikaji tena mwingine tena, ni zaidi ya kusalimiana, mambo poa, tumemaliza. Yani sio tena wana kivu, umeona? Lakini hata mwanzo pia na tukua wana ni kivu, lakini ilikuwa ni watu ambao tunaheshimiana, tunaweza kukaa na kuongea, lakini mimi sikuonana naye tu muda ni mrefu, lakini sina tatizo naye.
Inawezekana ukimya wenu baina yenu nyinyi wawili umesababishwa na bibie kuolewa naye, yani amekuzunguka.
Yani kwa sababu yani ya kuwa ni mwanangu, na ndio maana nimekwambia ni angekuwa ni mwanangu yani ningesema yani amenizunguka, lakini ni ya kuwa ni mwanangu, ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana, ni kwa sababu mimi nilimjua yeye kwa kupitia rafiki yangu mwingine ambaye mimi ndo nilikuwa namjua, umeona. Kwa hiyo yeye hakuwa mwanangu, lakini yeye rafiki yake ndo alikuwa mimi mwanangu. Yeah.
Tubaki hapo. Nafahamu huko mtandaoni ushakutana na maneno mengi ya kukusema wewe. Muda mwingine labda yanakushusha thamani. Wanafika, mimi nafahamu wewe ni mdau wa muziki na meneja wa muziki wa msanii fulani. Wanafika mbali wanakuambia wewe chawa. Unanielewa? Ujibu hizo comment, sijai kuona ukijibu. Wewe huwa unazichukulia vipi hizi? Mtu tu anatoka kwake huko kwenye page yako anakuja anaandika tu wewe chawa. Huna lolote mjini, huna shughuli yoyote. Lakini una saluni yako Petit Money Rasta safi.
Mara nyingi mwanzoni ni comment yani kama ni zile zinakuwa ni comment ambazo zinakuweka mtu yani kwenye wakati mgumu, umeona. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuizoea ni mitandao, lakini ni sio comment nzuri sana, kwa sababu mtu anavyonijaji mimi, yeye anijui mimi naishi vipi, na familia, na watoto, na mke wangu, na ndugu zangu wengine wananitegemea, na ukiachana na familia ambayo yani ninayo, umeona. Kwa hiyo ni ajui au watu wangu wote mimi naishi nao vipi. Sina labda ni kusema mahela kusema ni kufanya ni vitu hivyo, lakini na mimi pia ni moja ya mtu ambaye nategemewa na familia yangu. Yani kwa hiyo mara nyingi yani comment hizo mimi nakuwa nishazizoea na naona kwamba hazinipunguzii kitu chochote, kwa sababu ni mtu ambaye kaamua tu kurupuka tu kuandika, ambaye ye mwenyewe usikute ni kitu ambacho ananizungumzia nacho mimi, ye mwenyewe pia hana na hayuko hivyo. Kwa hiyo
Nikurudishe nyuma saa kidogo. Siku ya harusi ya bibie pamoja na Msizwa yalizungumzwa maneno mengi sana pale. Walisema hapo awali wao kuwa na pesa, unanielewa? Yaani maisha yako yalikuwa kama unamtegemea bidada hivi. Unahisi lile tukio lilikuwa ni tukio la kukutoa wewe utu wako ama thamani yako? Ni kweli kukuwa na pesa kipindi kile?
Sio tu kusema ni kwamba, na ndio maana nimekwambia niweze ni kumzuia kila binadamu ambaye anataka kuongea na jambo lake. Kwa hiyo mimi nisikuwahi ni kuizungumzia niyo issue na sioni kama ina umuhimu sana kuizungumzia, lakini ni jambo ambalo lilitokea, labda sikusemwa mimi, labda alisemwa ni mtu mwingine, umeona? Lakini mimi najua pesa za kunitosheleza mimi kuishi maisha yangu ambayo ninaishi hizo ninazo, lakini labda ni pesa za kugawa ni kwa watu wengine ndo sina, lakini yani pesa ni za kuishi mimi maisha yangu, na ndio maana naishi ni kila ni siku ya Mungu, nisibadiliki, niko hivi hivi maisha yangu ya kawaida na nini inaeleweka, umeelewa?
Uzeeki.
Mimi sizeeki, forever young nini, unajua si ehe. Kwa hiyo sasa mimi sidhani kama message ile nilikuwa yangu mimi ni moja kwa moja au vipi, umeona? Lakini mimi sikuwahi kuizungumzia issue na sipendi kuizungumzia sana deep, kwa sababu ni issue ambayo ishapita, mimi nishakuwa tena na maisha yangu mengine, kwa hiyo ni issue ambayo nishaisahau.
Sawa. Naomba nikurudishe tena nyuma. Licha maneno yao kama labda hukusema wewe, labda hayakukugusa au hayakukuumiza kwa kiasi fulani. Ni kitu gani ambacho kikubwa ushawahi kumpa bidada ambacho hajawahi kupewa labda na mtu mwingine, ama kashapewa lakini cha kwako kilikuwa kikubwa sana kwa kipindi kile?
Kwa kipindi hicho mimi nishai kumpa gari.
Ndio jambo lako kubwa ambalo umewahi.
Nishai kumpa gari na nadhani mpaka leo ni hakuna mtu anompa gari, kwa sababu gari nyingine aliyopewa ilikuwa ya uongo. Labda hizo nyingine ambazo amejinunulia yeye mwenyewe, lakini before ni hajawa na gari, mimi nishawahi kumnunulia gari. Hata nikigugu hapo nitakuelezea vitu vipo vinaishi. Yeah.
Tuendelee Rasta. Tusibaki humo, tuchague karata nyingine. Namba moja. Namba moja kidogo at least liko fresh. Sitakutoa mchezoni. Namba moja linasema, mwanzo nimekutambulisha kama mdau wa muziki na meneja wa msanii Young Lunya. Hapo mwanzo ulikuwa unamsimamia Mira, Country Wizzy, ukiwa kama mdau wa muziki na manager. Kipi kimekufanya kuachana nao na kuendelea kustick na Mbuzi? Kipi Mbuzi anacho ambacho hao wengine hawana?
Kwa sababu Mila nilikuwa na manage kipindi niko kwa Madam Wema Andros Fem, umeona? Na baada ya pale kukatokea na changamoto, na kama unavyojua ni changamoto za wasanii, na ni kipindi kile Wema mwenyewe alikuwa yuko moto sana na mambo ya wasanii, lakini wanapokuja kumdisappoint ile kama mwisho akaona tena kitu kama ni sio kitu kizuri tena, na kwa kama mtu imemtumbukia nyongo. Kwa hiyo pale niliachana na kufanya kazi na Mira na nikawa nafanya kazi na Country Boy pamoja na Billnass. Ya nifanya na Country na Billnass, then nikaachana na Billnass, nikaachana na RFLG, nikawa na Country. Country nimekaa naye mpaka anavyokuja kusign na Konde Gang. Kipindi hicho tulikuwa na mwenzangu ambaye ni John Tojo. Ya unamfahamu, tulikuwa na John Tojo na tulikuwa tunaunda Rooftop kwa pamoja, umeona. Kwa hiyo baada ya pale kuna changamoto zilitokea kidogo za kibiashara. Baada hapo Country akawa ameenda kwa management nyingine, na mimi nikawa nime stick na Lunya, ndo tunaanza kazi zetu na programu zetu za kuanza kuhustle kwenye harakati za muziki, na mpaka tumeanza ni kutoa ni session 1, mpaka tumeanza ni kutoa official song yake ya kwanza, na mpaka ni sasa hivi tumeendelea, na leo yenyewe kutoka hapa na location kwa ajili ya kushoot yani video mpya yake, umeona. Kwa hiyo nimeona kwanza ni stick na Lunya kwanza, kwa sababu ni bado tunapambana mpaka niafike sehemu ambayo mimi nataka yana nione kabisa hii sehemu alofika ni sehemu sahihi sasa hivi, umeona. Lakini yani siwezi yani nikasema nimchukue ni mtu mwingine alafu turundikane, inakuwa ni sio poa. Lazima kwanza mimi ni stick na mtu ambaye nina uwezo wa kwenda naye kwa sasa hivi. Umeona? Siwezi ni kuchanganya vitu vingi kwa sababu ni wasanii ndio hapo wengi wanaonisumbua, vipaji vizuri vingi sana, lakini tunajipanga kama ndugu yangu D Fighter alivyoongea ni siku ya tuzo, ni siku ile kwamba mameneja ndio watakiwa tufikiriwe na serikali na mheshimiwa naibu waziri, yani mwana FA pale alikuwepo, na nadhani na mpaka waziri mwenyewe ni taarifa ilimfikia kwamba mameneja tunatakiwa tuangaliwe kwa sababu vipaji viko vingi sana mtaani, vinatakiwa ni visaidiwe, lakini changamoto inayokuja kusaidia ni kipaji, unasaidieje?
Kweli.
Mtaji hamna kusaidia ni msanii. Unaanzaje? Kuna kushoot video, kuna kumbrand msanii, kuna kufanya vitu vingi, umeona? Production na vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo hili ni ombi ambalo mimi bado naliendeleza sana, na hata nikipata nafasi ya kuongea na kuwa naongea. Mheshimiwa Naibu Waziri nadhani analijua, ni Mwana FA, tunaomba sana mameneja tufikiriwe sana ili tuokoe vipaji vingine vilivyokuwa mtaani. Kwa hiyo mimi sababu iliyonifanya ni stick na Lunya kwa sababu ni bado tunapambana na bado nahitaji ni kumfikisha Lunya ni sehemu ambayo anayotakiwa kwenda.
Sababu kubwa wewe ya kutoka rooftop?
Ni misingi ya kibiashara tu. Unajua ni mara nyingi mnapokuwa ni mkifanya ni kazi kama washikaji, baadaye michongo ni ikianza ni kuingia ni pale vitu ni vinakuwa ni viko vingi sana, unajua kwa kama vijana na nini. Kwa hiyo ni kukosana ni jambo la kawaida, lakini tumekosana kibiashara tu, lakini sio kwamba udugu wetu upo vile vile. Country mtu wangu, kijana wangu, jana nilikuwa naye, umeona Lunya, tuko hivyo, ni family, tunasapotiana hivyo.
Sasa Petit, ili msanii ufanye naye kazi ni lazima kwanza awe na vigezo gani?
Mi nadhani yani jambo la kwanza ambalo linatakiwa kwa upande wangu mimi, yani kwanza lazima nimpate mtu ambaye ni ana heshima na anajua yeye anataka kufanya ni kitu gani, kwa sababu unaweza ukawa na msanii mkali lakini akawa hajui malengo yake ni yapi, umeona. Kwa hiyo na heshima pia ndio kitu cha muhimu ni kuliko vitu vyote. Msanii anatakiwa awe na heshima kwanza, tuheshimiane, ndio vitu vingine ni vinaendelea.
Okay.
Mimi nishafanya kazi na wasanii wengi sana, nishakutana na vitu vingi, lakini maisha ambayo nimekutana kwa Country na kwa Lunya ni maisha tofauti, afu naona ni kitu kimoja. Maisha ya Country na Lunya naona kama ni kitu kimoja, yaani kwa sababu ni watu ambao nimeishi nao muda mfupi, lakini wamenifunza vitu vingi sana.
Nafahamu Lunya tayari ni mkubwa, unanielewa, anafahamika kwenye mashow anaua huko. Tutegemee mwaka huu kumtoa tena msanii mwingine kwako, yaani asimamiwe na Petit Money, msanii mwingine mpya ambaye ni mchanga hatumfahamu.
Tuna hizo process, lakini bado tunafuatilia vitu kwanza vya studio house, umeona eh? Lebo ni ikamilike vizuri, alafu tunaweza ni kusaini ni msanii mwingine na kumtoa, lakini hao wasanii ambao wapo ambao tunawasupport, umeona, lakini bado ni hatupo kwenye mazungumzo ya kuwa nao, lakini ni wasanii ambao wanapitia kwenye mikono yetu na tunawasupport.
Mimi binafsi nikipewa lift kwenye gari ya mwanangu mmoja anaitwa Kibira, kitu ambacho kinanikera huwa nasimama sana na vitu vingi. Yaani hapa na hapa nasimama, shwari, yani unajua zile. Wewe kipi kinakukera kwenye lift ukipewa?
Mi kwenye lift bwana, nikipewa kitu kinachonikera bwana, mtu nani unakuta mwenye gari anakimbiza sana gari, yani kwa sababu lake.
Unashindwa kumwambia mzee.
Huwezi kumwambia, afu mtu anakuwa da speed kinoma, na sehemu yenyewe mnaenda hapo tu, hamna foleni, hamna kitu chochote, anakimbia sana.
Ila anakimbia.
Hiyo kitu inaniboa sana kusema kweli, ni kwenye lift.
Ya pili,
Ya pili bwana, ya pili inaniboa
mimi kwambia nifunge mkanda, funga mkanda bwana, wewe usikii kinalialia tu tu tu. Yaani mimi sipendi yani. Iko sababu za pili wewe.
lakini kufunga mkanda ni muhimu.
Lakini sasa wewe unanipelekesha, yani mimi najua ni wajibu wangu, ni kwa ajili ya nini yangu mwenyewe. Sasa tena tunafika tu road, funga mkanda. Funga, usikii kelele hizi.
Cha pili, mtu anaanza ni kukupa lift afu mkaenda ni mkafika ni sehemu yeye akakutana na mtu wake ambaye mwingine anayetaka kumpakia. Umeona, ndo amekutana naye anataka kumpa lift ni mtu mwingine. Kwa hiyo pale yani kuna ni kitu anaweza ni kufanya hiki kwa mind. Yani wewe ulikaa mbele labda. Hapa.
Anakwambia mia nyuma. Inakushusha, inakukata.
Bwana kaa nyuma mpishe block. Da, mzee. Hiyo nakata sana. Ndio vitu ambavyo ni vinaboa ni kwenye lift, lakini ni still unakuwa no umeomba lift una namna.
Tuchague hapo, vibakia vitatu hivyo.
Da, zikata mbona.
Kama chungu la tano. La tano sasa kidogo zito. Mimi binafsi kwenye harusi yako nilihudhuria. Ile ambayo ulifanya Pale Sanara na Serena. Lakini sasa wewe ni mtu wa watu Shekhe Petit Money. Yaani hapa Dar es Salaam wewe, yaani wewe ni Boni Nyaia. Kwa nini kukuwa na watu wengi mashuhuri? Yaani mbona kukuwa kuna uchache wa watu? Kipi kilikufanya ukawa vile yani? Kwamba nataka niishi maisha haya.
Kwa sababu ni kabla nisijaoa, kipindi chote nilichokuwa nimetoka kwenye ndoa zangu nyingine,
Mm.
nilikuwa sijajifunza kitu ambacho ni kinahusu hasa mambo ya ndoa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo raundi hii nimepata funzo fulani la kuijua ndoa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nimeona ni kitu yani kama kimekaa kifamily sana.
Mm.
Umeona? Na ndio maana hata nilivyoona harusi yangu mimi ndugu zangu walikuwa wengi sana.
Mm.
Mpaka wengine walitoka Ifakara, walitoka wapi?
Mm.
Umeona? Kwa sababu sijawahi kufanya harusi zangu zote nafanya zinakuwa ni za kawaida, lakini harusi hii nimefanya, nimesherehekea na ndugu zangu.
Mm.
Na ndio maana hata sikutaka iende live sehemu yoyote, sikutaka irushwe kwenye TV kwa sababu ni family issue sana, nilichukulia kifamily sana.
Mm.
Marafiki zangu ambao waliobahatika ni kuhudhuria wachache walihudhuria, umeona, ambao kushiriki wengine walinipa ni pongezi na nini na nini, nilifurahi sana na nilishukuru sana, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikuichukulia ni kama ni kitu ambacho nataka kukifanya kwa kuwafaidisha watu wengine.
Mm.
Kile ni kilikuwa ni kitu cha family, na harusi nimeichukulia kama huyu ni mke wangu, natakiwa nimpe thamani, umeona, mbele ya ndugu zangu na mbele ya marafiki zangu ni wa karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi harusi yangu binafsi sikuichukulia kama nafanya disco labda au nafanya ni kusema ni uzinduzi wa kitu.
Mm. Mm.
Ile ni harusi na ni jambo la kifamilia na ni jambo la heri.
Najua ushakutana na hili swali sana na unakuwaga unali kimbia kimbia. Wema Sepetu unamwitaga mama. Mama, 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 you understand? Lakini siku ya harusi yako kuhudhuria, alikutumia message ama what's wrong, kwani hakuja?
Hizo issue nadhani tulishaziongea na zilishaishaga ni muda mrefu, lakini ni sio issue tena za kurudia kuzungumzia, lakini ni mtu wangu kwenye harusi yangu na kuweza nikufika ni kwa sababu sisi ni binadamu, muda wote matatizo yanatukuta, huwezi ni kujua ni mwenzako amekutana na nini.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi ni changamoto yake nilielewa, na wala sina ni shida naye wala sina tatizo naye lolote.
Mm. Wewe binafsi huwa unafanya nini kupunguza stress?
Mimi nikiwa na stress nakaa na mke wangu tu.
Mm. Yaani hiyo ndo furaha yako sasa hivi.
Nikikaa na mama Kian basi stress zote zinaisha.
Uongo wako huwa unautumia kwenye nini?
Uongo wangu mara nyingi kwenye simu.
Mm. Yaani kwamba kama leo ulikuwa unanipanga kwamba chuma hii hapa, punda huyu hapa. Masaa matatu.
Farasi wa mzungu.
Farasi wa mzungu.
Foleni ilikuwa kubwa. Yaani mpaka dakika ya mwisho nilivyoona ni simu zako zinakuwa ni nyingi mzee, nikaamua nipaki chuma nichukue ni farasi wa mzungu.
Chuma urequest.
Farasi wa mzungu ni chapu kwa haraka ndo kanifikisha hapa.
Sasa masaa mzee wangu tumekaa. Bwana, sasa hivi hapa mjini bwana, watu wanajitambulisha kwa majina ya watu wao, hususan wanawake. Mfano Mama Kia ni anakuambia Mrs. Petit sasa hivi. Unaelewa? Ex wako anajiita Mrs. Rashid. Sio unanielewa? Mbona cheka sasa? Anasema yule mwamba hata kama ana hela, yeye kampenda hivyo hivyo. Wewe unaweza kumshauri nini kwenye mahusiano yake mapya ambayo anaingia hivi sasa? Ukiwa kama tayari wewe mume wa mtu upo kwenye ndoa.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana kila siku. Yule ni mzazi mwenzangu, nilikuwa namuomba nimpate mtu ambaye yuko sahihi ili hata tukiwa kwenye malezi ya mtoto wetu kusiwe na hitilafu.
Mm.
Unajua mtoto sometimes tukiwa tunamchanganya mara hivi mara hivi mara hivi anakuwa haelewi.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la heri sana. Mimi namwombea Mungu sana, na yeye mwenyewe anajua tunaongea wala hatuna tatizo.
Mm.
Tunaongea ni sana ni kwa sababu ni mara nyingi nakuwa na mtoto naye anakuwa anapiga.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni sio ni swala ambalo kusema labda mimi na yeye tuna ni ugomvi au tuna nini. Kwa hiyo mimi jambo lake hela la kupata mtu kwangu mimi ni furaha, sina tatizo. Namwombea Mungu wamalize jambo lao vizuri kabisa na mpaka mambo mengine yanayofuata.
Petit, asante. Tuendelee mzee wangu.
Mzee wangu tuendelee.
La pili hili. La pili sasa hili swali ni la bwana Kagame, bwana Alsina. Yule pale yule cameraman. Yeye anauliza nafasi yako wewe kama baba ni ipi? Tunasikia Taraji anasomeshwa na anko wake Diamond. Wewe nafasi yako kama baba hapo ni ipi? Ni kweli kwanza anasomeshwa na Diamond?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Ni kwa sababu ni shule ambayo anayesoma ni mtoto nilitafuta mimi, na mpaka baada ya kumaliza ni changamoto zangu mimi na bibie, mimi ndo naendeleza ile gurudumu yani mpaka ni sasa hivi nimelishikilia mimi. Umeona? Kwa hiyo hiyo issue ni sio ni kweli, na sipendi sana tuingilie sana mambo ya watoto, mambo ya nini ni kuzungumzia, sipendi sana, lakini hiyo issue haina ukweli.
Umewahi kupendezwa na malezi ya Taraji kwa mamake anapopelekwa kucheza na nini? Kuna siku ushaandika waraka fulani mrefu sana Instagram.
Private issue. Siwezi kuzungumzia sana, lakini mtoto anapenda kudance, umeona? Lakini kuna mipaka inabidi awekewe. Yeah, ndio hivyo.
Mara ngapi unakutana na mtoto? Maana hapo awali ushawahi kuwekewa kizuizi ukawa umuone. Sasa hivi
Muda wote.
anytime unataka kumuona unamuona mtoto.
Muda wote.
Wewe umeoa, ndoa yako Mwenyezi Mungu kaipa baraka, na Waswahili wanasema imejibu, imeleta mtoto. Kwa sasa hii sio kwa mama mtoto, hii hata kwa wasichana wote ambao wanakutazama muda huu, kipi wazingatie kwenye mahusiano yao ambayo labda wewe hukuwahi kufanya huko awali, hukuwahi kuzingatia, ili nao wafike kwenye nchi ya ahadi ambayo umefika?
Mzee anataka kunifanya mimi kama teacher tena. Mimi nadhani ni upendo wa ukweli tu. Upendo wa ukweli, kusikilizana, maisha mengine yaendelea.
Hiko ndo ambacho mnakizingatia na kutafuta huko.
Kata nyingine. Kata ya mwisho namaliza hii.
Ila tatu. Ila tatu linasema ukaribu wako wewe na familia ya Wasafi sasa hivi haupo. Ina maana ukaribu wako ulikuwa unaunganishwa na mama mtoto wako, yani ex wako, yani hawakuwa marafiki zako kabla.
Yani mara nyingi hata nilivyokuwa ni kwenye familia sikuwa na ukaribu ambao mkubwa sana na vitu ambavyo vya person vya shemeji yangu, vitu vyake vya pembeni. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa tu ni part ya mtu ambaye nipo kwenye familia, lakini sio member wa nilikuwa niko nini sana kwenye side yangu ambayo inanihusu. Umeona?
Mahusiano yako.
Mahusiano yangu ni sikuwa ni kuvuka mipaka. Ni kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nilikuwa ni member wa kule. Umeona? No, lakini ni watu ambao tunafahamiana ni muda mrefu. Kama RJ ndio mtu wa kwanza mimi kufahamiana naye, Romy Jones, umeona? Na watu wengine ndio wakafuata, umeona? Lakini sikuwa na kusema labda na umemba ni kule, no, lakini nilikuwa ni part ya mtu wa kwenye family ambaye tumeunganishwa kupitia side nyingine.
Mara yako ya mwisho kuwasiliana na Diamond ilikuwa ni lini?
Ni muda kidogo.
Ni swali gani Petit hupendi kuulizwa ukienda kwenye interview?
Mke wako yuko wapi? Sipendi.
Lingine
Yani hilo ndo silipendi la kwanza kabisa.
kwamba mke wako yuko wapi?
Yani sipendi kabisa. Ni kwa sababu mimi mke wangu sio mke wa mimi kufuatana naye ni kila ni sehemu yangu ninaenda. Ukiona nimependekeza ni sehemu ni kwenda na mke wangu, nijue nimeheshimu hiyo sehemu, au yeye kuna kitu anakipenda. Kama kwenye ni show ya Marioo, kwa sababu yeye ni shabiki wa Marioo na anapenda ni muziki wa Marioo, ndio nilienda naye. Umeona? Kwa hiyo mimi ni swali hilo linanichukiza sana. Yaani ukifika tu sehemu tu kwenye mic, mke wako yuko wapi? Mke wangu, ushasema mke wako, yule ni wangu. Kwa hiyo nataka nimzungumzieje? Ni mtu wangu. Mimi mwenyewe kumzungumzia ni sitaki. Ona nilazimishaje nimzungumzie? Kwa hiyo mimi silipendi hilo swali mzee. Maswali mengine ni kanyaga twende.
Yote fresh. Eh bwana Petit, mguu ambao umeuvaa huo unasema unapatikana South Africa, lakini hapa Dar es Salaam ipo, inapatikana kwa fundi miguu.
Fundi miguu.
Hata mimi kwangu upo pale.
Fundi miguu mtu mbaya.
Iko Kariakoo pale na video fulani fresh. Nitakuletea mimi mmoja kama zawadi.
Basi inabidi unilink naye mzee.
Yaani mimi nitakuletea mmoja kama zawadi kwamba Petit unaonaje?
42 leta mzee, tushindilie mzigo tu.
42. Sasa hapa kwenye Kisofa huwa tuna challenge zetu. Na wengi wameshafanya, zimeitika yani. Sisi huwa tunasema kwamba mpishi mbishi kapika chakula kibichi mara tatu.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Sasa haraka.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mpishi mbishi kapika.
Kisofa.